Mara ya mwisho tumekutana ilikuwa nani wale watu kutoka Tanga, wagosi wa kaya Arusha. Aisee, muda mrefu hatuonani kaka.
1-0.
Kaka baba, katikati hapo tukapitia changamoto changamoto changamoto, lakini sasa tumekuja kukaa kwenye reli. Na siku zote wahenga anakuambia
Umekaa kwenye reli baada ya kupata ile tunguli au?
Bwana babu aga ananitabiria na babu yangu alishanitabiria kwamba wanaofanyia mambo hayo hao ni watoto wa Mudu na watoto wa Mudi na Azam FC. Na ule uwanja wa Azam FC ule CEO tokeni babu yangu huyo. Na ni kweli bwana, nizishukuru sana media za kina Kishamba bwana. Tukiongea kama mimi rais wa yote Tanzania, zinawafikia viongozi wanalifanyia kazi. Kama unavyoona sasa hivi wamelifanyia kazi, wametutoa kwenye uwanja wa Kitemanyongo nani kule Azam FC kule. Wametutoa baba kuja huku unaona hata mchezaji wetu ambao alikuwa wanambeza beza sasa hivi unaona anatupia sasa hivi mwamba muuaji anayetabasamu anatupia.
Dube
Kama unavyoona juzi kaondoka na mpira Golden Nip
bwana, mechi 5 goli 5, mechi 3 goli 5.
kwenye ligi kuu.
Kaondoka na mpira golden?
Kwenye ligi kuu hakuna timu yoyote iliondoka na
Kaondoka na mpira golden?
Dube juzi kaondoka na mpira wa Golden Denifu kaka. Na katika Tanzania itangia ligi kuu ianze, hakuna mtu aliondoka na mpira wa Golden Denifu. Na ndio maana sasa hivi kuna viumbe ambao wanatupigia kelele kama watoto wa Mudi. Yaani kwanza sasa hivi waambieni Yanga anasema kama timu yako haina mchezaji ambaye ameondoka na mpira wa Golden Denifu, waambieni hawataki kuongea na nyinyi kabisa. Ni sisi tu peke yetu kaka.
Wenzako wanashinda goli 5-5.
Mama, sasa kule usiseme tano. Kule unaweka kujumlisha na kutoa. Sasa tunakwenda kwenye kutoa. 5 toa 2 na baki ngapi? 3. Sasa mimi leo huku unapata ngapi? 4 zilizokamilika hazina kutoa yeye, yani kule kujumlisha tupu. Huo ndio tofauti wa watoto wa Modi. Na magoli yangu yote ya leo ni magoli ya Winome, blockbuster one misery, gusa achia tuondoke. Kaka.
Unaweza kukirudia hicho ulichokiongea?
Yani huku kwetu, yani kuna mapira ya Winome ya Wiyangasule. Kama unavyoona huku hakuna magoli yale ya refari, magoli ya penalti mchongo hakuna huku. Huku kuna mapira kanyaga twende gusa ondoke tu tukachukue kombe au gusa ondoke kanaenda kamdunde. Alafu unaona kabisa wanasema mchezaji nini wanasemaga off the match. Unaona huku anabadilika tu. Mara kabeba beki, mara kabeba striker, mara kabeba kiungo, mara kabeba sijui.
Sasa hebu ambie
Yani mpaka kocha. Lakini kule kwao kuna wachezaji lina magoli matano, magoli ya penalti, mapenalti yako matatu. Hawa hawa muda wote hawa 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 kafanyaje? Unaona jinsi gani kwamba kule kwao wamefurahia muda wote.
anapewa tu
Tena hiyo off the match kabebwa. Sasa hebu angalia yale magoli ya nani ya Baka. Yaani huyu ni beki namba 4. Bado mpaka sasa ana goli ngapi? Ana goli 3. Ana goli 3. Kipindi gani tupia Ana goli 4.
goli 4.
Umenikumbusha. Sasa huyu ni beki ana goli 4. Sasa mimi naona 2024 25 hii hapa. Huku kwetu kuna vinyang'anyiro kwenda kunyanyua kiatu cha Golden Nifu. Unakijua kile kiatu alobebaga Aziz Ki cha Golden Nifu. Ile blockbuster one misery. Safari hii sasa wako hawa wawili. Kuna rafiki yangu Dube, huyu naye yupo kwenye kinyang'anyiro. Mpaka sasa hivi ana goli zake 4.
Beki huyo
Huyo Dube ni striker hilo. Alafu beki na yeye ana goli 4. Hawa wako hawa.
goli 4.
Sasa safari sisi tuushangaze dunia, maana duniani kote hakuna beki ashawahi kuondoka na kiatu cha Golden Nifu. Sisi tunataka tuweke historia kwamba Yanga ya safari hii aloondoka na kiatu cha Golden Nifu beki namba 4, hiyo itakuwa ni historia mojawapo. Sisi ndio Yanga, gusa tuondoke. Yaani yuko kocha anachonifurahisha kitu kimoja. Kocha huyu hana uchoyo, kila mchezaji anapata namba. Kama yule kibwana mimi nilikuwa nimeshamsahau mimi. Tunaona juzi kaanza, leo kaanza. Alafu kuna rafiki yangu yule Faridi Musa nilikuwa nimemsahau mimi. Unaona sasa hivi namuona. Shekani nini sasa hivi namuona mimi. Kwa hiyo jinsi gani kocha huyu? Sasa nakumbuka ile kauli aliyosemaga, mchezaji anayejituma, baba namba 1 wewe kwenye kikosi cha kwanza unaenda kuanza. Kama unavyoona nani anakichafua anaweka kwenye freezer, anaachia twende tukamdunde mdo. Kama unaona sasa juzi nimemdunda yule mkopesha mabeseni muha yule. Leo naona nimemgonga Nyapala aka mfungwa. Gora jinsi gani sisi hatutanii kaka. Sasa wale viumbe wanaopiga kelele kwenye msimamo wa ligi, waambie napige sefi za mwisho mwisho. Mpaka sasa hivi ananizidi pointi moja. Sasa acha ngoja nikale mazabibu kule wapi kule Dodoma kule. Nikirudi na kipolo changu hapa dhidi ya nani wale? Fountain Gate. Nimekwambia mtoto wa Mudi punde si punde karibuni hapa. Na kwenda na mbutua pale na mbomoa na mtoa. Alafu naomba mtoto wa Mudi kwanza namuomba kitu kimoja. Naomba endelee kuongoza pointi moja moja na nizidi moja moja hiyo hiyo mpaka mwezi wa kwanza nitakapoanza mzunguko wa pili dhidi ya Kagera Sukari. Nitacheza mechi ya Sukari, Kagera Sukari inayofuata inayofuata. Ya nne yeye. Alafu nawaomba wale TFF tusiende kwa Mkapa, tusiende wapi? Wanilete hapa. Uwanja wenye baraka zake. Huu uwanja una baraka huu, unajua kwa nini ujue? Huu uwanja una baraka sababu gani? Angalia mbele kuna kanisa, Kule kuna kanisa baba, hapa upako mtupu hapa kaka.
Hamna kulogana
Hapa kaka ulogi hapa kaka. Hapa nguvu za Mungu, hamna nguvu za giza hapa kaka. Hapa hamna nguvu za giza. Alafu uzuri wa Kino Boys kwamba anakukodisha wewe uwanja, yani wewe mpangaji umepanga, alafu wao wanaendelea na mambo yao. Lakini kwa Azam kule wale sio watu. Baba anakukodisha uwanja, wanaanza kukufuata nyuma nyuma. Yani wale sio watu. Yani wale sio watu. Na ndio maana mpaka sasa hivi wanalia milioni 900 sasa hivi nimezileta hapa. Yaani mimi kila ninapokodi uwanja napokwenda kucheza natoa milioni 900. Niko na hapa Azam kule. Sasa hivi wanalia njaa kali, sasa hivi wanafugia njiwa tu ule uwanja ule. Ndio wewe hujasikia Azam juzi analalamika kule. Wanamlalamikia nani meneja wao? Wakamwambia wewe umetukosesha milioni 900. Wewe mtu sasa ondoka, nani anakulipa sasa hiyo pesa? Kule Azam FC yake wafunga madishi, kule wanalalamika sasa. Unaona nimekuja kwenye uwanja wa upako. Sasa ni mpoyo hana baya. Akifa Oz KMC kaka. Mechi mbili goli ngapi? Goli 7. Alafu kwenye goli 7 unaweka na mpira kabisa TFF. Unaona bana? Huo ndio tofauti baina yetu na watoto wa Mudi. Na watoto wa Mudi mpaka sasa hivi wale watu wana mawazo sema anajikaza tu. Wameng'oa juzi viti 800 kule. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba kuna kesi kubwa watoto wa Mudi na wahusu wale viumbe wale. Viti 800 si swala la kitoto kaka. Hata waziri wa michezo juzi katoa takwimu. Watoto wa Mudi wameng'oa viti 800, nitakuwa walipe, nitakuwa karabati. Hapo TFF bado kafu. Baba lungu linatoka huko. Je, mkashangaa mtoto wa Mudi kafungiwa kucheza ligi kuu ya Tanzania mpaka na mechi za kimataifa kaka. Mtoto wa Mudi yule mwana kulitafuta mwana kulipata kaka, amemchokoza Mwarabu, wale wapo kama nyuki, hata waende kwao.
Wewe tukutane Dodoma bwana.
Wale wala alafu sasa kule Dodoma wale ni wajomba zangu wale. Wale wajomba zangu wale nawaambia Krismasi apike wali, maana mkoa wa Dodoma unasifika kwa zabibu. Sio kashangaa tukafika Jamhuri baada ya kutuletea pilau na kutuletea mazabibu pale sikukuu hii. Hey!